Songa mbele, wakazi wenye ghadhabu walioandamana katika barabara ya Kimbimbi kwenda Kajiji, kaunti ndogo ya Mwea Mashariki, kaunti ya Kirinyaga, kulalamikia ubovu wa njia hiyo inayoathiri uchukuzi na biashara eneo hilo. Walifunga barabara kwa magogo na kuchimba mitaro huku wakipanda migomba ya ndizi, wakisema kwamba imekuwa kero kubwa kwa wenyeji, hususan wagonjwa wanahangaika kwenda hospitalini. Waandamanaji waliongozwa na Nancy Wanjiku na mwenyekiti wa wanabodaboda Kimbimbi Irungu Mwangi, walioitaka idara ya uchukuzi na miundo msingi kuwajibika. Wanasema kwamba ni wajibu wa serikali kuu kupitia idara ya barabara za mashinani. Yamkini barabara hiyo ilifungwa baada ya kubainika kuwa daraja la Karoti limekuwa hafifu kiasi cha kuhatarisha maisha ya wasafiri.
Tumechoka sisi. Wakaza wana wetu wanazaa kwa barabara. Hata juzi nilipatia mwanamke mwingine nini kamba ya kufunga kitofu. Hiyo ni kazi gani? Huyu mwanamke juzi, huyo MP aliniambia kazi yetu ni kupika wabebe. Sisi hatuna wazimu.
Tulichagua watu hatuwaoni, wenye tunafikia maofisi zao wanasema tutafanyiwa postmortem, walisema itafanyiwa postmortem. Sasa tunashindwa, hii barabara imekuwa mtu ndio ifanyiwe first aid. Sasa tunashindwa first aid nayo ikifanyiwa itatengenezwa lini? Tunaambiwa inawekwa rami, imemaliza miaka.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo, kuna taarifa ambayo imetufikia sasa katika studio ni kwamba mkurugenzi mkuu wa KBC Samuel Maina amesimamishwa kazi kwa muda na waziri wa ICT na mawasiliano. Ni taarifa ambayo tutakuwa tunafuatilia mtazamaji kwa kina na